Jambo na karibu katika YALIYOJIRI NETC, kipindi ambacho kinakuletea habari na uchambuzi wa matukio mbalimbali. Mimi ni Nanaeli Kajiru na hii ni Hope Media NETC. Miongoni mwa yaliyojiri juma hili, Waadventista wa Sabato wamehimizwa kudumisha mahusiano mazuri ya Kikristo na kugusa mahitaji ya watu, kwani ni sehemu ya kudhihirisha tabia ya Yesu. Katika kuelekea katika maadhimisho ya chama cha wavumbuzi duniani, wito umetolewa kuwahudumia watoto waishio kwenye mazingira hatarishi. Na leo katika makala fupi ujumbe maalum tutasikiliza maneno ya matumaini ya Bibi Najenjwa Zakaria mwenye umri wa miaka 104 aliyetetea imani yake wakati wa ujana.
Sasa kwa wakati huu sina kazi ingine yoyote ila ni kusoma Biblia tu na kwenda kanisani basi.
Hayo na mengine mengi, fuatana nami hadi tamati mwa kipindi hiki. Na sasa nikupitishe katika habari nilizokuandalia juma hili. Waadventista wa Sabato wamehimizwa kudumisha mahusiano mazuri ya Kikristo na kugusa mahitaji ya watu, kwani ni sehemu ya kudhihirisha tabia ya Yesu.
Hapa tuko chini ya mlima Kilimanjaro, na hili eneo linaitwa Umbwe Onana. Ni hapa karibu tuna kanisa ambalo mchungaji Josephine aliyekuwa mchungaji wa kanisa la Kilokole amekubali kutoa jengo hili la kanisa ili watu wanaokaa maeneo haya waweze kuabudia eneo hili. Mama huyu yeye alimkubali Yesu akajiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato, na ukweli ni kwamba baada ya kuamini katika ukweli huu wa imani ya Waadventista wa Sabato, anasali kanisa la Moshi Central, na ameamua kwa moyo wake kanisa hili sasa kuanzia leo, Sabato ya leo tarehe 11 Mei 2024, watu waanze kusali hapo. Kanisa likiwa bado kwenye mchakato wa kulichukua ili eneo na kulinunua, lakini basi yeye amesema mwanzo huu basi watu waanze kuabudu pale. Na unajua hii inatufundisha kitu cha ajabu sana kwamba tumefikia wakati wa mwisho, na kuona kwamba watu ambao hawakuwa Waadventista na leo wamemkubali Yesu na wako tayari kutoa vitu vyao, makanisa yao, mali zao, na ili kulitangaza jina la Bwana. Na hili ndilo lile ambalo Yesu alilisema, nina kondoo wengine ambao sio zizi hili, nao imenipasa kuwaleta hapa, wataisikia sauti yangu. Hata hapa tu siku ya leo vijana wake huyu mama ambaye ni kutoka katika kanisa la Roman Catholic, wamesema wao pia wanakuja kutusaidia maji ya kunywa na nini ili kufanya kama sadaka. Watu ambao wamekubali kufanya mahusiano na sisi. Na hii mimi inanionyesha ya kwamba tukifanya mahusiano na watu inatusogeza karibu na watu zaidi. Maana haya mahusiano ndio yaliyojenga kanisa litokee hapa juu, mama huyu aanze kuamini na pia sasa atoe eneo hili, ni kwa sababu ya mahusiano ya kanisa la Waadventista wa Sabato pamoja na watu wa huku juu. Kwa hiyo mimi nitie moyo katika makanisa yetu sehemu mbalimbali ya kwamba tujenge mahusiano na jamii. Itawavuta wengi sana kumwona Yesu. Na katika milima hii leo tumekuja kuzindua tawi la shule ya Sabato katika eneo hili la Umbwe Onana, na ni kanisa ambalo mama huyu ametoa kwa ajili ya ibada ya Jumamosi. Kuna wengine watakao sali Jumapili hapa, wachache wale wengine ambao walikuwa nasali hapo, lakini kila siku ya Jumamosi watu wa Adventista walio maeneo haya wataendelea kusali hapa na watakutana hapa.
Sasa kwa sababu pia nilikuwa sina mchungaji, sina njia ya kumsaidia mchungaji, ndipo basi nikawa na huyu mwinjilisti Yohana ambaye alikuwa anapita kwangu. Sasa nasema tena huyu ananiambia nini? Sasa nitabadilisha mpaka lini? Akawa anakuja tu kila siku, anakuja kila siku. Nikawa nakasirika. Sasa nasema huyu mtu anadanganya tena nibadilike. Mwisho akaenda akamleta Pastor Allen Elifuraha. Pastor Allen akawa ananisalimia tu, anakuja, tunafanya mambo mbalimbali ya vijana, mara analeta vijana, tunafanya youth.
youth group ambao wanafundishwa stadi za maisha. Polepole nikaendelea kupenda Sabato polepole. Lakini kila nikiuliza juu ya kanisa la Wasabato, anasema Wasabato unajua hawaokoki, Wasabato hawana Roho Mtakatifu. Nikasema ni wapi tena nimeenda? Nikaendelea, nikaendelea. Baadaye nikawa natamani kubatizwa. Nikaona kama mbona niko tupu, hebu nibatizwe tena. Basi ndipo siku moja nikamwambia Pastor Allen, nikamwambia Pastor akasema na mimi kuna mambo mengi alisema na mimi. Nikamwambia Pastor, mimi naona kama sijabatizwa, nataka kubatizwa. Akasema haya, njoo tutakubatiza. Nikakaa zaidi ya miezi 6. Hakuniuliza wala hakunifuatilia. Siku nyingine nikampigia nikamwambia Pastor, nataka nije nibatizwe. Akaniambia njoo. Basi bahati nzuri nilipoenda nikakuta anabatiza. Ndio nilienda nikabatizwa. Baada ya kubatizwa nikaanza kusikia sasa naweza kufanya kazi na kanisa la Wasabato. Nikaendelea tu, lakini bado ni mlokole, lakini mimi ni Msabato, nikaogopa kusema. Ndio hivi juzi juzi sasa ndio nikaamua nikasema inabidi sasa ni uwe na Wasabato, maanake sasa nikiangalia wanastiki kwenye neno la Mungu wanalifuatilia. Ndio niliendelea na hivi sasa nikaona hapana, inabidi sasa jengo hili liwe chini ya kanisa la Wasabato. Ndipo nikamwelezea Pastor Allen. Nilipomweleza ndipo alizungumza na watu na tukaendelea tu hivi hivi, nikaendelea mpaka sasa ilipofika wakati ambapo sasa nataka kukabidhi jengo pamoja na sehemu ya jengo nikabidhi kwa Wasabato. Na nilipouliza watoto wangu wanasema kama unafurahi kufanya nao sisi hatuna shida, sisi tunafurahi kama wewe unafurahi. Na Mungu alinisaidia kuwa na watoto ambao ni marafiki zangu, si kama watoto, ni marafiki. Hata ukitukuta utashangaa watu ni watu gani, kwamba huwa wanapenda mimi nifanye kile kitu ambacho ninachopenda. Mpaka hivi juzi sasa ndipo tulikutana na tukaweka mambo sawa sawa, kwa sababu hiki kitu singeweza kuamua mwenyewe bila watoto kukubali, na kwa sababu watoto walitoa pesa nyingi kwenye hili kanisa, haingekuwa rahisi mimi kusema tu nimetoa, hawangenielewa. Ndipo nilipowauliza wakasema hawana shida. Na ndipo basi wakati huu kanisa la Wasabato lilipokuwa linakuja hapa Onana, ndipo niliwaambia watoto wangu waje, na ndio leo wamekuja, tukaungana pamoja katika ibada. Na mpaka sasa nasikia tu kwamba kanisa la Wasabato liendelee na huduma, na niko tayari kufanya kazi zozote ambazo wataniambia, kama ni utume, kama ni kusaidia mama eneo mbalimbali, sababu Mungu amenipa neema ya kujua vitu vingi, kwa sababu nimeshafanya vitu vingi, nimeshafanya administration, nimeshalea yatima, nimeshafanya kazi na wamama wajane, wamama ambao wameachwa. Kwa hiyo naweza nikawa sehemu ya kazi ambazo wanataka nitumie.
Pia tu ni kwamba Mungu kwa wakati wake anafanya mambo na kazi yake inasonga mbele. Nachowatia moyo tu watu watazamaji na watu wengine na ni kwamba tusikate tamaa katika kupeleka Injili mahali ambapo tunafikiria kwa utashi wetu kwamba ni mahali pagumu. Sisi kazi yetu ni kupanda mbegu, yeye mwenyewe anaotesha, Roho Mtakatifu anafanya kazi yake. Ninachoendelea kukisii na kwa watu wote wanaonisikiliza tu ni kwamba tumepewa jukumu la kufanya kazi. Tufanye kazi kwa moyo wote na tufanye na Mungu mwenyewe. Tusifanye kazi ya Mungu, tufanye kazi na Mungu katika maisha yetu.
Katika kuelekea maadhimisho ya chama cha wavumbuzi duniani, wito umetolewa kuhudumia watoto waishio kwenye mazingira hatarishi. Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa idara ya wanawake na watoto katika Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, Jennifer Mtae, ambapo amesema katika Sabato ya tarehe 18 Mei 2024 itakuwa pia ni Sabato maalum kwa kuombea watoto waishio katika mazingira hatarishi.
Ni siku maalumu ya kusherehekea sherehe za wavumbuzi duniani kwa upande wa idara ya huduma za watoto ambayo inaingiliana na idara ya vijana kwa upande wa watoto. Ni siku pia maalum ya kuombea watoto wenye mahitaji maalum wanaoishi kwenye mazingira hatarishi. Hivyo basi wito wangu kwa jamii inayotuzunguka ni kuwasogelea watoto hawa kwa kuvuta usikivu, pia kutoa huduma kwao kwa njia ya kuwafanyia matendo ya huruma kama kuwapa mahitaji mbalimbali, kuwakarimu pia, na waweze kuona kwamba pamoja na kwamba wanaishi kwenye mazingira hatarishi yanayoonekana katika mazingira hayo kama si mazingira ya matumaini, lakini basi sisi ulimwengu wa Adventista tunawasogelea ili kuonyesha kwamba lipo tumaini na kwamba tunawapenda. Wito wangu kwa jamii ni kuendelea kugawa upendo kwa njia ya kuwapatia mahitaji mbalimbali kama chakula, mavazi, inapolazimu hata kuwapeleka shule ili kuhakikisha tu kwamba na wao wanakuwa kwenye jamii ambayo inawajali.
Fahamu kuwa tarehe hiyo hiyo ni Sabato ya wavumbuzi katika kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni, ambapo ujumbe wa siku hiyo ni Yesu anakujua, anakujali, huku chama hicho kikitimiza miaka 35. Makanisa ya Waadventista wa Sabato katika Conference ya NETC yataungana na makanisa mengine ulimwenguni katika Sabato hiyo. Wajumbe wa kamati kuu ya Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania wametembelea mradi wa ujenzi wa ofisi ya conference hiyo na kufanya maombi ya pamoja. Wajumbe hao kutoka maeneo mbalimbali walifika katika jengo hilo kabla ya kufanyika kikao cha katikati ya mwaka 2024 wa Conference ya NETC kilichokaa Mei 14, 2024. Zoezi la kupandisha vyuma vya kupaulia linaendelea ambapo meneja wa mradi katika Conference ya NETC Simon William ameeleza hatua hiyo.
Kama tunavyoona jengo letu la ofisi za conference, Mungu ameendelea kutupigania na tumeona miujiza yake mikubwa ambayo anatupatia siku hadi siku. Maana katika siku ya leo tunavyoona site, mafundi wapo kwa ajili ya kupaua. Tulishaleta vyuma vilivyochukua vilivyogharimu zaidi ya shilingi milioni 23, na hayo ni maelekezo ya fundi kwamba vyuma vikija site basi kazi itakuwa inaendelea ya chuma. Lakini nawatoa wito kwa washiriki wote pamoja na shukrani za dhati ambazo tunazirudisha kwenu kwamba tumeendelea kutoa kwa ajili ya ujenzi wa ofisi zetu. Sadaka yako ilifanya kazi kubwa hii ambayo tunaiona katika siku ya leo. Lakini pia tunaendelea kutoa wito kwa washiriki wote mmoja mmoja, kila mmoja kwa nafasi yake, kuendelea kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu hii ya ujenzi wa ofisi. Bado tunataka bati ambazo kwa makadirio ya fundi itagharimu takriban shilingi milioni 31. Lakini hiyo hela tutaipata wapi? Ni kwa wewe mmoja mmoja, mshiriki mmoja mmoja, na ambaye sio mshiriki wa kanisa, na hata mtu aliyeko nje ya conference zetu na hata nje ya nchi. Kama unasikia ujumbe huu, basi tuweze kusapoti kazi ya ujenzi wa ofisi zetu za conference. Sadaka yako tu ndio ambayo inasaidia katika kazi hii. Kazi hii itakuwa inaenda kwa ajili ya sadaka yako. Ukitoa sadaka yako yoyote utakao wewe, Mungu atakao kubariki, toa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tulikuwa tunatamani kwamba mwezi huu wa 5 mwishoni kazi ya kupaua iwe imeshakamilika. Sasa tunajaribu kutafakari hapa tutapata wapi fedha. Ni kwako wewe mshiriki ambao umebaki kwa ajili ya kazi ya Mungu ambao anataka kuifanya kwako.
Na sasa tuangazie makala fupi, na leo katika ujumbe maalum tutasikiliza ujumbe wa matumaini wa Bibi Najenjwa Zakaria mwenye umri wa miaka 104 aliyetetea imani yake wakati wa ujana.
Jina langu la kuzaliwa ni Najenjwa. Nikabatizwa na Bwana Rabson akanibatiza akaniita Najenjwa Goodness mwana Zakaria. Ni miaka ni sasa imekuwa ni miaka mingi. Mimi nimezaliwa hapa hapa kwenye kanisa hili. Mama yangu na baba yangu walikuwa Ni wa Sabato, ndio nimezaliwa mwaka wa 20. Sasa nimezaliwa nikakaa nikasoma, basi tangu nilivyoacha shule mpaka leo sikwenda mahali popote. Nilikwenda Tanga, nikakaa Tanga, nilikuwa nikifanya kazi kwa nini, kwa hao Waarabu, lakini Wahindi, lakini walitaka nishike niache dini ya Sabato, lakini haikuwezekana. Mungu hakukubali, Mungu amekataa. Sikushika siku yoyote ingine. Siku yangu Mungu aliyoniandikia ni Sabato basi. Sasa wakati huu siwezi, sina chochote ninachofanya, ni kazi, ni kusoma Biblia tu basi, nakuja kanisani. Kanisani hapa nasema nakwenda kwenye hospitali dawa, nikija hapa nakunywa dawa. Maombi ndio dawa yangu. Darasa la mwisho la kufikia sekondari, nikashindwa kwenda sekondari.
Mm. Sekondari. Mm. Baada ya kushindwa ikawaje?
Nikaacha kusoma.
Mhm.
Sasa sijui kutoka hapo nafanya kazi za kuimba. Kazi kubwa niliyokuwa nikifanya ya misioni ni kuimba.
Mm.
Sasa nimekuwa kazi sasa kwa wakati huu sina kazi ingine yoyote ila ni kusoma Biblia tu na kwenda kanisani basi.
Biblia unaweza kuisoma vizuri?
Oh, tena zaidi nasoma sana, sina kazi ingine, kazi ni hiyo.
Mm.
Siendi kulima, siendi, sifanye kazi yoyote, sipiki, hata kule kuchochea moto sijachochea, maana nimekwisha kabisa,
Mm.
siwezi kazi ingine. Kazi ni kusoma tu Biblia basi. Macho yanaona, lakini kazi zingine siziwezi. Kazi yangu ni kula na kusoma hiyo Biblia basi.
Unaweza ukakumbuka fungu moja ambalo umelikariri?
Kamekwisha kazee, sikumbuki lolote.
Mm. Ila wewe unasoma Biblia vizuri.
Biblia naisoma.
Mm.
Ninyi nawaombea kwa Mungu mpate baraka moyoni na mwilini, amani moyoni na mwilini, na uzima moyoni na mwilini, na uzima wa milele kwa jina lake Yesu. Wote tuseme Mungu awawezeshe watu wote, hata ulimwengu mzima wote ndio maombi yangu siku zote, ulimwengu mzima, yeyote yule, hata wewe sasa uwe mtumishi wa ulimwengu mzima, uombee ulimwengu mzima kwa jina lake Yesu, ili uwe mtumishi wa Mungu kwa jina lake Yesu. Natumaini kwa Mungu, ninaomba Mungu anisaidie naandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele kwa jina lake Yesu. Na ninyi wote ulimwengu mzima wote, Mungu awajalie Hata hawa wa Ijumaa na hawa wa Jumapili wawezeshe, Mungu awawezeshe waweke, wazishike amri 10 Mungu alizoweka ili wawezeshwe kupata ufalme wa Mungu. Na ninaomba wote uwe mtumishi wa Mungu, ufanye kazi mpaka na ulimwengu ujue kwamba unafanya kazi. Yeah.
Sasa hivi una miaka mingapi?
Mimi nimezaliwa mwaka wa 20 na sasa sijui ndio hivyo kweli ama namna gani, na miaka 103
103.
ama 103. Sasa ni kuhesabu wewe, uhesabu kutoka mwaka wa 20 mpaka sasa ndio utajua kwamba na miaka mingapi. Lakini ninayoijua ni miaka 103. Sasa nakimbilia miaka ya 104.
Ujumbe huu unatufikisha tamati mwa YALIYOJIRI NETC juma hili. Kwa taarifa zaidi unaweza kutembelea akaunti zetu za Facebook, Instagram, YouTube kwa jina la North East Tanzania Conference. Vile vile unaweza kusubscribe, kulike na kushare na kucomment katika akaunti zetu hizi. Na kwa niaba ya wote walioandaa matangazo haya, mimi ni Nanaeli Kajiru. Asante na tukutane juma lijalo.